Mm.
Ningekuwa naye
Sawa. Hapa amesema kama kuna mwanaume yoyote nyuma ya pesa ambayo umeipata ya gari ajitokeze. Unamaanisha upo kwenye mahusiano au mahusiano yako yeye hakusapoti kwa chochote?
Mimi kwanza naweza nikasema kwanza most of mahusiano nayoyaingiaga siingiagi serious.
Eh. Eh.
Ndio maana hata juzi Valentine nikasema labda kwa sababu siko serious.
Okay.
Bwana.
Yes. Yaani mi bado niko, mimi ni Gen Z, nikitoa yote.
Mm. Mm.
Gen Z tuna sifa ya kuwa kwamba sisi hatukogo serious na maisha.
Mm.
We just laugh and move.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye mahusiano au upo?
Aupo.
Nipo kwenye mahusiano. Ila ya wiki mbili zikipita unaweza kuta siko kwenye mahusiano kwa sababu I'm not serious.
Do.
Ukiletea mahusiano huyo nimetembea, sina muda.
Mahusiano gani ambao umekaa muda mrefu zaidi?
Muda mrefu kidogo.
Yalotoka.
Ulikaa muda gani?
Miezi 5 labda.
Da, hata semester.
Hata semester haijaisha. Yaani hata semester moja
Mm.
Kwa sababu kuna muda nilikuwa single muda mrefu.
Mm.
Hayo ndo akajaga kuniokoa.
Yule kiredio alikuwa taka akamwalika kiredio pale, ukataka kumexpose lakini baadaye ukakataa, ndo huyo ambaye umekuwa naye.
Yes. Yes. Ndo huyo ambaye nilikuwa naye muda mrefu na mashallah
kwa miezi 5.
Mm.
nilijua tumeachana rasmi Valentine's.
He, hii
Ah.
Ndo nikajua oh, hii imeisha hii.
juzi.
Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuisha ndo kaingia mwingine wa wiki.
Sasa iko hivi, wewe ni mdada, you know, yes, unapokuwa na mwanaume fulani akionyesha yuko serious, kuna namna unamsogeza mwingine like yeah.
Eh. Mm. Hebu sema hapo. Mm.
Of course, maji yakimwagika kwenye ndoo ukose hata
Yani
Waga ndo mnafanya hivyo.
kidumu cha kunawia miguu.
yeah, unamsogeza ambaye alikuwa mbali, like I'm giving you a chance tuongee, tujuane, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo maanake nikiwa na mgogoro na wewe basi tambue kuna mtu anasogea.
Sasa mgogoro wa mwanaume unaonekana sasa huu wa kuachana. Huu tunaondoka.
Babu Idi, yani kuna the way ambavyo nikiwa na wewe kwenye mahusiano, najua hata kwenye majibu yako tunavyoulizana, najua this is not serious, najua wewe umepanga kabisa unataka tuachane, mimi tu hapa ndo na hold on.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo yani nawapa chance, mtu akiniambia hi nasema hello.
Mm.
You understand?
Eh.
Na ni ngumu ila ni rahisi sana.
Inawezekana.
Madada mna dhambi nyie.
Sasa nyie mbona at least sisi hatucheat, tunasogeza mtu karibu.
Nyie mna cheat.
Ila nyie mnakuaga na hata branch 5.
Wewe huyu unamuonaje?
Huyo sasa?
Mm.
Sasa kama mmeachana juzi, okay, huyu wa sasa
Leo tarehe ngapi kwanza?
leo tarehe 19.
19? 5 days? No. He was there kwenye kuongea tu. Na bado mpaka leo nimemallow tuendelee kuongea.
Siku ya tano hii.
Kuongea.
Mm.
Kwamba tuone how is it going.
Uende ila mwelekeo anao.
Mwelekeo nao kwa sababu ni mtu poa.
Na yeye ni content creator.
Hawezi kuwa content creator milele. I've never dated a content creator.
Kweli?
Never.
Kwa nini?
Sababu ya mlioachana ni nini? Yaani kwa sababu kama miezi 5 ndo muda mrefu wako.
Lack of seriousness. Lack of seriousness. Mi naonekanaga siko serious.
Una
Pia a bit naoneka siwezi kutolerate. Nilijaribu haya mahusiano, niwe mkweli, kuwa mwanamke wa kutolerate stupidity na vitu vidogo vidogo ambavyo vinatendeka.
Mm.
Yaani kwamba unaona hichi kitu cha ajabu kabisa, unasema
Mm.
Niachane nacho.
ila nikagundua wanawake wanapitia shida. Ila kwa kweli mimi ni mtu wa ha, yani nikiona kitu cha ajabu, huyu unione.
Mm. Mm. Okay.